Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla tujaendelea, kwa jina naitwa Zabdieli Remi Makundi, na majira haya basi ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye umefika mahali hapa. Haukuangalia muda wako, umefika mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu pamoja na kuingia katika maombi. Na basi Mungu akubariki sana. Lakini pia vile vile nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu mtazamaji wa Gideon Online TV. Hakika Mungu azidi kukuwezesha, Mungu azidi kukupa nguvu, Mungu azidi kukupa neema ili kwamba Mungu azidi kukuwezesha uweze kufuatilia channel hii ya Gideon Online TV. Lakini pia vile vile kama ndio kwanza unafungulia chaneli hii, basi haujachelewa, bado mapema, kipindi ndo kinaenda kuanza. Hivyo bado namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu Gideon pamoja na mama mtumishi pamoja na familia yake kwa ujumla. Mungu anazidi kuwapigania, Mungu anazidi kuwatetea. Hivyo jina la Bwana litukuzwe. Na lakini pia basi bila kusahau watendakazi wote wa channel ya Gideon Online TV, basi Mungu azidi kuwapa nguvu, Mungu azidi kuwapa uwezo, Mungu azidi kuwakumbuka ili kwamba channel hii iendelee kurusha vipindi vyake vya neno la Mungu, maombi na vitu vingine kadhalika. Basi mtu wa Mungu usisahau kusubscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyote vinavyoendelea ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry iliyopo maili 6. Majira haya siku ya leo tunaenda kuomba Mungu, kumkabidhi Mungu njia zetu, kumkabidhi Mungu maisha yetu, kumkabidhi Mungu kila kitu ambacho kiko katika eneo la maisha yetu. Tunaenda kumkabidhi Mungu kwa sababu somo la leo linasema ya kwamba Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo ikiwa kama Mungu hana upendeleo, sio kwamba tu kwamba hana upendeleo tu, lakini kama Mungu ingelikuwa ana upendeleo, basi ungekuta hata sasa sisi ambao tuko kwenye hali ya chini tusingeweza kuishi. Sisi ambao tuko kwenye hali ya chini tusingefika. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mungu angewapenda tu wenye pesa, Mungu angewapenda tu wenye magari, Mungu angewapenda tu wale ambao wanakula vizuri, Mungu angewapenda wale walioko juu zaidi. Lakini yeye Mungu hana upendeleo wala hapokei fedha, hapokei rushwa. Kila mmoja ni wake. Yeye hunyesha mvua kwa wema na wabaya. Na basi mtu wa Mungu, bila kupoteza wakati, ninaomba tusimame ili tumshukuru Mungu, tuweze kusikiliza neno hili kwa ufupi tu, alafu tuingie katika maombi. Simama hapo ulipo, funga macho yako, inua mikono yako juu zaidi. Mungu Baba, mfalme wa amani, muweza yote, niko mahali hapa, bado niko mahali hapa mfalme wa amani. Ninaendelea kukushukuru kwa ajili ya kusanyiko zima. Asante kwa ajili ya kibali hiki ambacho Bwana umeachilia katika maisha yangu tena kuweza kusimama siku hii ya leo. Asante Bwana hata kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Asante Mungu hata kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia channel hii ya Gideon Online TV. Mungu naomba Bwana, pokea sifa na matukuzo, azama na heshima, vyote vikurudie wewe, kwa maana umetulinda, umetuheshimisha, umetutunza hata kufika mahali hapa salama. Bwana asante kwa neema yako. E Bwana, na mimi majira haya naendelea kualika uwepo wa Roho Mtakatifu uendelee kutawala anga la mahali hapa. Kila roho ya uharibifu, malipizi, mashambulizi haitasimama kuanzia sasa. Tukauone mkono wako. Ninafunga kila malango yote ya kuzimu, malango yote ya uharibifu ninayefunga katika jina kuu la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, wote tuseme amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana, mshangilie Bwana. Okay, tukae. Tukae, fungua nami Biblia yako. Somo linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 8 anzia mstari wa 17. Nimetangulia kusema neno au kichwa cha somo, Mungu hana upendeleo. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya kanisa. Je, unampenda Mungu?
Wewe katika kila jambo lolote ambalo unalifanya hapa duniani unamshirikisha Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema kwamba Mungu hana upendeleo. Hivyo Mungu anasema kwamba anatupenda sisi wote ambao tunaompenda. Mungu anawapenda wale wote wampendao. Hivyo basi hivi leo hebu jaribu kufikiri, jaribu kuwaza, kama Mungu angelikuwa hakupendi, kama Mungu angelikuwa hatupendi sisi, je, tungelifika hapa leo? Au kama Mungu angekuwa hakupendi, ungefika hapo ulipo leo? Lakini kwa vile Mungu anatupenda, ndio maana akasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Bidii ni nini? Bidii ni kwamba unaona kabisa kwamba kitu hakiwezekani, lakini unaendelea kuongeza bidii, maana hauchoki, haukati tamaa. Ndio maana tunaambia kwamba Mungu anatupenda wale ambao tunaompenda. Lakini pia vile vile hajaishia hapo hapo, anasema wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hiyo siku ya leo basi sasa, ndio maana nikasema kwamba nataka siku ya leo tukamkabidhi Mungu maisha yetu, kwa sababu kama unampenda Mungu basi lazima umkabidhi moyo wako. Kama unampenda Mungu mkabidhi maisha yako. Kama unampenda Mungu mkabidhi njia zako, yeye mwenyewe akutawale, yeye akuongoze. Kwa nini? Yeye Mungu, kama ukimkabidhi Mungu maisha yako, ukimkabidhi Mungu moyo wako, maana yeye fedha na dhahabu vyote viko kwake, utajiri na heshima vyote viko kwake, kila kitu kiko kwake. Kwa hiyo lazima umkabidhi Yesu maisha yako, lazima umkabidhi Yesu ndoa yako, lazima umkabidhi Yesu moyo wako, ili Mungu sasa aweze kufanya maendeleo, Mungu aweze kufanya marekebisho kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ya Mungu hana upendeleo. Basi ninaomba sasa tusimame ili tukamuombe Bwana ya kwamba ikiwa kama Mungu huna upendeleo, ikiwa kama wewe Mungu ni Mungu wa wajane, Mungu wa yatima, ni Mungu wa wasiojiweza, basi leo na sisi tunakukabidhi maisha yetu, na sisi ukatutawale. Tuko tayari katika jina la Yesu Kristo. Wote ninaomba tusimame tukamuombe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama hapo ulipo mpendwa, simama juu kabisa. Funga macho yako, inua mikono yako, jiachie mbele za Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa fadhili zako, ninakushukuru kwa wema wako e Bwana. Nami bado niko mbele zako sana majira haya Baba yangu. Umesema kwamba unawapenda wakupendao wote, wakutafutao kwa bidii watakuona. Pia Mfalme amani, niko mahali hapa pamoja na kusanyiko hili, tumeungana pamoja kuutafuta uso wako. Tumeungana pamoja Bwana kulitafuta jina lako. Nasi Bwana Yesu tunaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi. Achilia Bwana Yesu neema yako iendelee kuwa pamoja nasi Mfalme amani, kwa sababu umesema kwamba wakutafuta kwa bidii watakuona. Nasi siku ya leo Mungu tunakukabidhi njia zetu, tunakukabidhi maisha yetu, tunakukabidhi Mfalme amani. Ninaukabidhi moyo wangu mbele zako e Bwana, nitawale kama jinsi upendavyo, kwa kuwa mimi ni chombo chako tu. Ndugu mpendwa, hapo ulipo nyosha mikono yako juu, hebu mwambie Bwana bado niko mbele zako. Mwambie Yesu niko mbele zako, na hii ni haja ya moyo wangu. Ninaomba siku ya leo Bwana ukaonekane katika maisha yangu Mfalme amani. Nimekukabidhi njia zangu, nimekukabidhi maisha yangu Bwana, ninaomba unitawale kama jinsi upendavyo. Inawezekana Bwana Yesu kuna mahali ambapo mimi nimeenda kwa fahamu zangu, sikukupa moyo wangu, sija kushirikisha kwa jambo lolote e Bwana, lakini majira haya Mungu ninaomba nikumbuke tena, nitawale tena Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, maana mimi ni chombo chako e Bwana. Nitahangaika huku na kule, lakini bado nitarudi kwako tu Bwana. Wewe ni baba yangu, wewe ni yote kwangu, wewe ni uzima wangu. Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, hakika sitateketea. Bwana Yesu, niko mahali hapa siku ya leo Mungu, ninaomba nikumbuke nami Bwana, naomba siku ya leo nikumbuke e Bwana. Bwana, umesema ya kwamba wewe unawapenda wote wakupendao, nasi kuanzia sasa tunakiri kwa midomo ya vinywa vyetu Bwana. Ninakiri kwa midomo ya kinywa changu ya kwamba Yesu ninakupenda. Ninaposikia jina lako Mungu nasikia amani. Ninaposikia jina lako Bwana ninapata furaha. Ninaposikia jina lako Mungu ninapata amani e Bwana. Nami majira haya Mungu nimekukabidhi maisha yangu, nami nimekukabidhi Njia zangu e Bwana. Niko mahali hapa siku ya leo Mungu. Zaburi 27 mfalme wa amani, Daudi anasema ya kwamba neno moja tu nimelitaka, tena ndilo hili Bwana, nikae katika uwepo wa Bwana, ni utafakari uzuri wake mfalme wa amani. Nami niko mahali hapa, niko mahali hapa Yesu Kristo, niko mahali hapa e Bwana, natamani nikae uweponi mwako, natamani nikae uweponi mwako Mungu, nitafakari ukuu wako, nitafakari sheria zako. Inawezekana Bwana wako wengine mahali hapa wanapita mahali pagumu, wanapita kwenye changamoto mbalimbali, ni kwa sababu hawajakubali kukupokea, hawajakubali Yesu uwatawale. Siku ya leo Mungu ninasema ya kwamba wakubali sasa Mungu, wakubali e Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, naomba kuanzia sasa sikia sauti za watoto wako, sikia sauti za watoto wako Bwana. Kila mmoja naomba wakumbuke siku ya leo, maana wamekiri kwa vinywa vyao ya kwamba wamekabidhi maisha yao kwako e Bwana. Maana ni kweli Mungu, kuna wakati wamepita mazingira magumu, wamepita mazingira magumu sana e Bwana, lakini majira haya wamekabidhi njia zao kwako, wamekukabidhi maisha yao. Naomba wakumbuke, ewe kijana wangu, ewe mpendwa wangu, usidanganyike na mambo ya dunia, usidanganyike na mambo ya dunia hii, usidanganyike ndugu yangu, usidanganyike mpendwa. Kama ni amani ipo kwa Yesu, kama ni furaha iko kwa Yesu, kama ni baraka ziko kwa Yesu, kama ni faraja iko kwa Yesu. Unataka nini ambacho Yesu hana? Unataka nini ambacho Yesu hawezi kukupa? Nasema mpendwa, mpe Yesu njia zako. Mwambie Bwana, kuanzia hivi leo ninakutegemea wewe, kuanzia hivi leo ninakutegemea wewe Bwana. Kuanzia sasa Mungu nitalikiri jina lako. Hebu mwambie Bwana mahali hapa, mwambie Bwana, niko mahali hapa, naomba siku ya leo ninapoondoka hapa nikauone uwepo wako. Naomba siku ya leo ninapoondoka hapa nikaone mabadiliko. Naomba unikumbuke Bwana, nimekabidhi maisha yangu, nimekabidhi njia zangu, nimekabidhi moyo wangu, nifanye kama upendavyo, nitumie kama upendavyo, nitumie kama upendavyo. Kuna wakati Bwana nimezunguka huku na kule nikitafuta msaada, lakini nimesahau ya kwamba msaada wangu upo kwako Bwana, msaada wangu upo kwako Bwana. Maana bado Daudi anasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu upo katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mtu wa Mungu, kuna wakati imefika unahitaji msaada wa kimungu, usinyamaze. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, niko mahali hapa, naomba unikumbuke nami, naomba unikumbuke nami kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu. Baba nikumbuke nami. Mpendwa, badilisha mwenendo wako, badilisha mwenendo wako. Mpende Bwana leo, mpende Bwana leo, penda kazi zake, penda neno lake, penda ibada, penda injili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Penda neno lake ili ukamwone Bwana kwenye maisha yako. Penda neno lake ili ukamwone Bwana kwenye familia yako. Ninasema hivi, penda ibada, penda ibada ili ukamwone Bwana kwenye eneo lolote la maisha yako. Usikae kimya, usikae kimya. Mwambie Bwana niko mahali hapa, mwambie Bwana niko mahali hapa siku ya leo, nahitaji nikakuone, nahitaji nibarikiwe, nahitaji mguso wako, naomba baraka zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana niko hapa, niko hapa, niko hapa. Unapowagusa wengine, nami Bwana usinipite, kwa maana nimekubali kwa moyo wangu, nimekubali kwa moyo wangu ya kwamba kuanzia sasa nitalipenda jina lako, nitalipenda neno lako, nitakupenda, nitakupenda. Wewe ni Mungu wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana usinipite. Unapogusa wengine, na mimi Bwana niwe mmojawapo. Nimekubali kwa moyo wangu wote, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, kwa maana Nimekosa msaada. Kuna wakati ilifika Mungu, mambo yangu yalikuwa hayaendi, kumbe ni kwa sababu sijakupenda Bwana. Nikapenda wanadamu zaidi, nikapenda mali zaidi, nikapenda biashara zaidi, nikapenda mambo mengine, lakini leo nimegeuza moyo wangu, nitakupenda wewe, nitakupenda wewe, Mungu wa maisha yangu, Mungu wa maisha yangu, Mungu wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninakiri ya kwamba wewe ni mwanzo tena ni mwisho wa maisha yangu. Ninaomba Bwana usinyamaze, usinyamaze Yesu, nikaone sasa ukinitendea kwenye biashara yangu. Leta maongezeko kwenye biashara yangu Bwana, leta maongezeko kwenye familia yangu, leta amani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wangu, nimekukimbilia wewe ili nisaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana ili nisaibike. Ninaomba Yesu usiufiche uso wako, bali hata sasa unikumbuke tena, unikumbuke tena, unikumbuke Bwana, maana hivi sasa nimetambua ya kwamba wewe ni baba yangu. Yatosha Bwana, yatosha Mungu, mahali ambapo nimepitia inatosha. Ninahitaji nikauone mkono wako, mkono wa baraka, mkono wa amani, mkono wa ushindi, mkono wa rehema, nikauone kwenye ndoa, nikauone kwenye maisha yangu, nikauone Bwana, katika jina damu ya Yesu. Wakati mwingine Bwana umeruhusu magonjwa, umeruhusu maadui ili kwamba niweze kukutafuta, niweze kukupenda wewe. Haya sasa, maadui zangu mkae pembeni, hamna nafasi tena. Enye magonjwa mkae pembeni, hamna nafasi tena. Haijalishi ni umasikini, ukae pembeni, hamna nafasi tena. Leo ninafungua moyo wangu, namkaribisha baba yangu aliye kiongozi wangu, aliye mwokozi wa maisha yangu. Karibu kwenye maisha yangu. Sitaki tena magonjwa, sitaki tena mabibi, sitaki tena Bwana, na kuhitaji wewe Mungu wa amani, na kuhitaji wewe Mungu wa ushindi, na kuhitaji wewe katika jina la Yesu Kristo. He Bwana, he Bwana, he Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wakati wowote umekuwa pamoja nami, nalitia jina lako, unikumbuke leo mfalme wa amani. Haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu Bwana. Kuanzia hivi sasa naamini ya kwamba maadui zangu hawana nafasi, naamini kwamba watesi wangu hawataniona, kwa maana nimekukimbilia wewe Bwana, nawe ni mwokozi wangu, wewe ni nuru imulikayo gizani. Asante Bwana kwa mema yote. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru. Mpendwa, mwambie Bwana asante, maana siku ya leo umenikumbuka. Niende kwa nani? Ninakuja kwako. Ee Bwana, asante katika jina la Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, hebu mshangilie tena Bwana, mshangilie tena Bwana, ongeza makofi na vigeregere. Asante sana. Hebu sema, Bwana Yesu, bado niko mbele zako, nipe neema nisipotelee mwisho, nipe neema nikakuone wewe katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Amani ya Kristo ipitayo amani zote ulimwenguni itawale kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali utakapoenenda, Mungu akuangazie nuru yake. Basi kama nilivyosema, usiache kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyote na huduma zote zinazoendelea mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Amen. Bye bye.